Hello everyone, welcome to the show. I'm your host Chemutai Rotich and we are glad to be here, Chepkumia in Nandi County. We are happy to have an amazing guest, a 95-year-old man who was away from home for more 10 to 20, no, more than 50 years away from his family, and we are here to know why he was away from his family. So join me as we listen to his story. Sana Gwi kwa kukubali tufike hapa kwako tujue unaendelea aje. Na sasa tueleze tu kwa ufupi unaitwa nani na ulisomea shule ya primary wapi na secondary ulienda kweli? Tueleze kwa ufupi. Kwa majina.
Kiptarus Arap Keter.
Oh, Kiptarus. Tueleze.
Nilisomea school Kaptel,
Kaptel hapa Nandi County.
Primary school Kaptel. Alafu nilitoka nikaa nyumbani, sikupika pahala, nipika standard 4 peke yake, sikusonga mbele.
Standard 4.
Basi nikakaa nyumbani mpaka nikaondoka, wakati naandikwa andikwa watu askari,
Kwa hiyo miaka ya kuwa standard 4 ndio ukatoka nyumbani.
nikakaa nyumbani, yani standard 4 nikatoka shule nikakaa nyumbani. Alafu nikaandikwa hapo yani wakati naandikwa watu ya kwenda kazi ya maserikali huko, tukaenda kuingia, nasikia sinaingia, naenda KPR, naenda mpaka wakati narudi nyumbani.
Oh, venye ulitoka hapa nyumbani ukaenda mpaka huko mahali uliyakuwa umeandikwa kazi, nani alikupea hiyo nafasi ya kupata hiyo kazi? Ni ngumu kwa wengine kuipata.
Mimi nilienda, niliandikwa, si watu naandikwa kutoka nyumbani.
Yes.
Kama nasema nataka kazi ya polisi, nataka kazi ya KPR, nataka kazi ya jeshi, sinaandikiwa nyumbani,
Oh, ulikuwa unaandikiwa nyumbani.
sinaandikwa kwa huko.
Na venye ulifika huko, changamoto gani ndio ulipata?
Sasa mimi nikaenda huko, nikaenda serikali huko mpaka wakati nakuja nyumbani, mimi natoka kazi na nyumbani tu pale pale Kaptel.
Ulirudi nyumbani hapa Kaptel? Yes.
Basi rudi nyumbani, nikakaa nyumbani mpaka sasa nikaondoka nyumbani, nikaenda sasa kivyangu kwenda mashambani kazi bure.
Oh, ukaenda ukatafuta kazi ingine tofauti.
Nikaenda sasa, simeshatoka kwa serikali hii KPR na nikakuja nyumbani, nikakaa nikasema maisha hii bure, nikaondoka.
Yes, umetoka serikalini.
Unasikia?
Yes. Sasa ukaenda
Na sasa nikaenda mpaka Gilgil.
Gilgil,
Alafu nikatoka Gilgil, sikukaa sana Gilgil, tukaenda Naivasha. Basi kuenda Naivasha ndio nikaenda kupata, nasema sisi naambiwa nataka mtu najua ujuzi ya kazi namna hii kwa ng'ombe, yaani ya kusema kazi ya kunini ya watchman.
kazi ya kuchunga ng'ombe.
Alafu sasa sisi wote naingia tena, mimi nikatolewa wewe najua kufuatafuata kazi ya kusimama kusoma hii maneno ya njao nini. Haya ndio haya, fanya hiyo. Mimi nafanya mwaka 2 nikatolewa, wewe kuwa simamia ng'ombe. Nikasimamia ng'ombe kutoka kwa hapo sasa nikaanza hiyo kazi kufanya tu mpaka nikakomaa kwa hapo kwa kazi hiyo, tukafanya kazi hiyo mpaka siapana toka mpaka siku wakati nafunjwa hiyo kazi, basi tukatoka tukakaa. Si ni miaka tu, sio siku.
Na sasa hiyo time ulikuwa kazini huko, familia yako walikuwa wanajua mahali uko kweli?
Hakuna
Mbona huko wajulisha kuwaambia ati nimeenda hapa na hapa?
hakuna hakuna.
Kwa nini
Hata kwanza ilikuwa ruhusa ilikuwa safari moja na kaenda.
ukaenda? Hiyo ni miaka mingi.
Amu mimi nashakuja, mimi nakuwa nashakuja, hata nachukua mtoto ya mwenyewe Msijana nikaleta nyumbani, nikakuja kuwacha nyumbani.
Oh.
Nikawachia wakina mzee huyu ndugu yangu huyu.
Ndugu yako.
Nikawaachia hiyo hawa na nikaenda. Sasa mpaka hawa wanatafuta mimi sasa, hii alileta hii mtoto ya wenyewe, tutafanya nini? Kwao ni kwao, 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 mpaka nikatiwa tikiti na hawa tu.
Sasa yeye akaenda zake.
Akapelekwa Eldoret, akapanda gari kaenda huko Tugen.
Tugen, anatoka Tugen.
Katoka Tugen.
Oh. That's,
Akaenda Tugen. Sasa mimi kuja kusikia hiyo maneno, ile bibi yangu alienda, kwambia wacha nitapata ngine. Basi nikaendelea.
Na ulipata mwingine?
Nikaendelea na nikawacha tena.
Tueleze changamoto ulipata ukiwa uko kazini kwa wazungu.
Huko huko tu. Na si kuenda wasungu mbili tatu hapo hapo mpaka wakati hii huyu nakuja kuleta mimi nyumbani.
Oh. Na huo mzungu ndo alijua kwenyu ama ni nani alikuwa anajua hadi akakuleta hapa nyumbani?
Hai, hapa nyumbani ni wakati sinakaa kwa mzungu huyu, ni watu ile tunafanya kazi tunakaa nao pamoja. Wale ngine iko pale inaitwa Kiptuya.
Kiptuya.
Wengine wale tulikuwa nao, wale anajua pale hao walikuja, mama mzazi
Mzazi yako sasa. Oh.
mwenye kuhakikisha ama kusema mama yako sasa kwao iko pale, iko Kiptu, iko nini Kiptu. Sasa alisema tu Chepkumia, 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 sema na Chepkumia ni wapi, ni wapi, sema najua.
Ndio. Oh.
Basi sinakaa namna hiyo tu, sinakaa namna hiyo tu mpaka siku mimi watu anaiba mtungi. Sasa mimi si mimi nasimamia. Na sasa hii mtungi sababu te wewe ndio naangalianga hii mambo yote, mtungi kwa teri ile alikamatwa, alienda kupelekwa na kwenda kupikiwa pombe kwa msituni. Alafu wakati inspection ya polisi akakamata mtungi, angalia namba ya singo ya mtungi
Hiyo mtungi kenye unasema ilikuwa ya nini?
ni ya mzungu, ya maziwa ya teri, watu wenye kusafisha vitu
Ndio ni ya mzungu. Oh, mtungi ya maziwa mtu alichukua. Wakachukua wakaenda kutengenezea pombe
kausia wale iko kwa msituni,
kwa msituni.
watu ile nafanya kazi ile mtu sasa na mtungi kama natoka KCC naletwa teri, hasa wenye kuosha hiyo vitu ndio napatia wale wengine, nasikia mtungi, lakini hiyo napatia hata silikuwa ya maziwa za hiyo ilikuwa imeshaharibika, lakini sasa ilikuwa iko sitoto.
Nimejua. Yes. Oh.
Basi sasa ndio nasikia nasikwa mimi, nasema ni mimi. Haya, mimi nasikwa napigishwa huko siku mbili, siku tatu. Mzungu nasema hapana, manager wapi? Manager nasema hapana, maziwa imeibiwa. Basi kwenda mlete Kiptarus, sinataka. Basi si mimi nakuja kusikwa na kurudishwa nyumbani kutoka polisi.
Mm. Mhm.
Basi sasa nakuja kwa nyumbani, sema utakuwa ukienda kufanya kesi, utakuwa kuenda wakati ya kesi. Basi sasa mimi nakuja kukaa wakati hii kijana hii ya Kiptuya napiga simu kwa nakuja ambia mama kwa hapa na hii mzee
Mhm. Mhm. Yes.
waambia Kiptarus yenu alisikwa. Sasa yeye sijui kama tauawa kama nini. Sasa mama na huyu mzee akafunga virago
Wakakuja mpaka mahali ulikuwa Naivasha.
akakuja mpaka huko Naivasha. Basi kufika huko nakuta mimi iko nyumba.
Nyumbani.
Basi wakaa Walala kesho basi kupiga ripoti hii wa mama ya Kiptarus ndio huyu nakuja, ambia manager basi kwenda kuambia mzungu, katoa pesa tikiti kalipa hawa, akasema sasa wewe nafanya kesi mpaka naisha unaenda. Basi naye sasa akatoka akapatikana nani wenye mtungi, wenye aliuza mtungi.
Ehe.
Yani siku hiyo yote ilikuwa special hii polisi tuko beseni beseni CID beseni beseni. Basi na siku hiyo mzungu naaminiwa kama naibiwa kitu yake, polisi takanyaga inji mpaka mpatikane kitu gani.
Mhm.
Sababu sasa ndimi ikawa yani kesi kwa mimi kaondolewa,
Oh, kesi ikapotelewa
akapelekwa ile watu.
na wale wakashikwa na ukatolewa ukaenda.
Mimi yuko nyumbani nikaputwa tu kwa kotini, kuvutwa tu bure.
Na wakati ya hiyo
Sasa ile mtu napelekwa.
wewe ukarudi nyumbani na kina mama,
Mimi nilikuwa iko nyumbani. Sasa walisema maliza kesi alafu ukuje nyumbani.
ukuje sasa huku Kaptel,
Sasa nilimaliza na sikukuja.
ukabaki kufanya nini tena?
Nikabaki tena.
Kufanya nini? Na umeambiwa ufukuzwe,
Si mimi hapo kwa shamba hiyo tu.
ukaenda ukafanya kazi pale tena.
Hapo hapo. Mimi nilikuwa naenda wapi? Silikuwa iko. Hata nifanyie kesi iko tu.
Oh.
Ndio bana kesi iko tu. Mimi iko nyumbani na mimi naenda wakati ya kesi naenda.
Oh. Na ni changamoto gani ulipata sasa kwa hiyo kutokana na hiyo kushikwa yote, kudanganyiwa,
Sasa mpaka ule napatikana wenye kuuza mtungi
ndio ukakuwa na kwa hiyo miaka yako ulienjoy maisha, ulijibamba na maisha ama ulikuwa tu unalipwa alafu unafanya tu kazi?
kulipwa.
Kwa hiyo kazi ulikuwa unafanya ulikuwa unalipwa,
Si mimi nafanya mshahara kila mwisho mwezi.
unapata mshahara mzuri.
Kila mtu kila mwisho mwezi sisi naenda mshahara tu.
Na hiyo wakati ulikuwa unatumia mzazi pesa, unamwambia shika hii,
Mimi nakuambia hata sumuni.
huko unatuma pesa.
Na
Haya, na mzazi amekuja mpaka huko.
mimi natuma napita mia bata mia bana chuani wapi? Msasi alikuja kuletwa na mtu iko Kiptuya.
Oh.
Kiptuya hapa hapa hapa. Nasema mtu yenu kijana yangu mama ndio.
Oh. Sawa sawa, nimeshukuru umekubali mwito wetu, tumejua stori yako. Watu walifikiria ulikuwa
Lakini mimi sikupuguswa.
hukufukuzwa na hukujifukuza.
Mimi nasema kwa nyumbani sikupuguswa ati wewe mimi nilikuwa napuguswa nini au nini au nini. Kazi ya sijui kichwa
Ulienda tu kwa ajili ya kufanya kazi.
kuona watoto ya wenyewe mimi naleta na mimi nawacha.
Na venye sasa ulirudi nyumbani hapa hivi, familia walikupokea aje? Walifurahi?
Alipokea kusema asante sana kufurahi, maana hata wengine walisema iko wapi tukuja tuone.
Wengine walikuwa wamefikiria ulishafariki kitambo, na kumbe ulikuwa unafanya kazi.
Kabisa kabisa. Kumbuka kutoka Kaptel huko kuuliza mpaka hapa kwa kuona tu
Hey.
kama ni yeye
Lakini si unajua wakati ulikuwa unapewa wazazi stress, unawapea stress,
kamili.
uliwaambia nini?
Sasa pole, hakuna kitu kingine.
Ulisema tu pole, lakini nimerudi nyumbani.
Mimi huyu nyumbani si hawa kusikia na iko huko, nasema kweli. Sasa hao napiga ripoti kwa kapteni, nasema huyu ndugu yangu napiga ripoti, nasema ile kijana yetu mzee yetu ameshakuja. Ati kweli amekuja kweli? Sisi bado kusikia kweli.
Watu wako wameamini kuwa ulikuja salama.
Ilikuwa basi namna hiyo. Na wakati nasema namna hiyo, naye huyu mtu hii ilikuja kuleta mpaka hapa, ndio tai hata yeye mwenyewe aliamini kusikia ule mtu alisema, sasa huyu watu kuchupana chua njia hata nyumbani. Basi huyo naye alitoa gari yake kusema, so acha tupeleke, hii ni mtu yetu tulikuwa na kuanga naye pamoja.
Thank you so much for being with us. Tumesikia the story of Kiptarus here and imenishangaza, and sometimes Let's tuambie tu watu tunaenda wapi so that our families could know what we are doing and where we are. Thank you so much and follow me pale all social media platforms at Chemutai Rotich. Thank you so much. Bye bye.